Halmashauri ya wilaya Mafia ni miongoni mwa halmashauri za mkoa wa Pwani ambayo imeanzishwa tangu mwaka 1959. Kijiografia, halmashauri ya wilaya Mafia ni mkusanyiko wa visiwa vinane. Visiwa hivyo ni kisiwa kikuu, kisiwa cha Chole, kisiwa cha Jibondo, kisiwa cha Mbarakuni, kisiwa cha Nyororo, kisiwa cha Juani na kisiwa cha Bwejuu. Wilaya Mafia ina jumla ya kilomita za mraba 972, kati ya hizo kilomita za mraba 402 ni nchi kavu na 565 ni eneo la maji ya bahari ya Hindi. Wilaya Mafia ina jimbo moja tu la uchaguzi, tarafa mbili kusini na kaskazini, kata 8 na vijiji 23 pamoja na vitongoji 136. Wananchi wa halmashauri ya wilaya Mafia kwa asilimia kubwa hujishughulisha na uvuvi wa samaki. Wengi wao wamenufaika na shughuli hizo katika kuhakikisha wanaendesha maisha yao. Licha ya uvuvi wa samaki, kuna wanaochuuza samaki na mama ntilie wanaofanya biashara ya kuwauzia wavuvi chakula na matunda. Kwa pamoja wanaeleza jinsi walivyonufaika na mnyororo wa thamani ya uvuvi.
Jina naitwa Mwanaidi Saidi Juma, ni mchuruzi mfanyabiashara mdogo mdogo, yani mjasiriamali mdogo mdogo. Na biashara yangu kubwa ni ya samaki. Nanunua hapa kwa wavuvi, naenda kupima pale Kokini, napata na mimi 200, 2000 ya katika maisha yangu unaninufaisha mambo mengi. Kwa sababu ninavyokuja pwani, ninapopata wale samaki, ninapata hela nyingine nakula pamoja nasomesha watoto wangu, nalipa kodi, nalipa maji na pia na kitoweo nanufaika nacho.
Naitwa Saida Majidi, mkazi wa Dar es Salaam. Nimekuja Mafia na nimeingia kwenye uvuvi au kwa wavuvi kwa ajili ya matumizi ya samaki. Bei zao nzuri tofauti na Dar es Salaam. Nimependa na nimewapenda na nimeipenda Mafia kiujumla, pamoja na watu wake wote wamenipokea na nipo nao. Nashukuru. Karibuni yoyote atasikia kuja Mafia, basi wa Mafia wakarimu na wazuri, wamenipokea na watazidi kuwapokea wageni. Karibuni sana.
Mimi naitwa Turuki, ni msafirishaji wa mzigo. Napakia mzigo aina dagaa, napeleka bara. Nikifikisha kule napata pesa, nakula na familia yangu. Ila tunapakia kule chumvi, tunaleta hapa Mafia hapa kisiwani, wilayani hapa. Ilhali ile chumvi inatumika kwa mazingira kutengezewa dagaa, ambapo dagaa washavuliwa.
Jina naitwa Abdulsalam Hamisi, maarufu Naoza Dumu la petroli kabisa. Chombo matatu nini taklima. Manufaa ya uvuvi wa dagaa, mimi kama nahodha nanufaika kwenye usafirishaji kutoka hapa kisiwani kuwapeleka bara, aidha ikiwa Kilwa, ikiwa Kisiju, ikiwa Nyamisati. Wa dagaa unufaikaji mpaka hivi sasa naweza nikasema alhamdulillah, nasomesha naye kijana ambaye ninasomesha mpaka sasa hivi yupo form 4, naye kijana ambaye ninasomesha yupo darasa la 7. Unufaikaji mmoja wapo, na tayari Allah akafanya wepesi, tayari nishakuwa na makazi yangu mwenyewe katika usafirishaji wa madagaa.
Naitwa Somoe Isa Selemani, ni mzaliwa wa Kilwa, ni mchakataji wa dagaa nyama. Na yani uchakataji wa dagaa ni unaniletea manufaa kwa familia zangu, watoto wangu nasomesha kupitia dagaa. Isipokuwa dagaa hizi zina changamoto. Kuna vipindi ambavyo zinapatikana kwa nafuu, kuna kipindi tunapata kwa bei mbaya sana. Na changamoto zetu kubwa katika uandaaji ndio unakuwa ni mgumu sana, kwa sababu hatuna vitendea kazi, kwa sababu sasa hivi serikali na Bwana Afya wametuambia tuwe na vitendea kazi ambavyo hauwezi kuanika chini dagaa, inabidi uzianike juu ya machanja. Ukiangalia chanja zina tabu kupatikana kwa miti, ni athari ya mikoko.
Kwa hiyo tuna changamoto sana, maeneo hatuna, na hata upatikanaji sehemu za kuanikia madagaa hatuna. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu mtuangalie kwa swala hili. Kwanza maeneo hatuna, tunatumia maeneo ya watu. Pili, ukiangalia tunanyanyasika kila siku, tunafukuzwa. Maeneo hatuna, lakini tunasema tunashukuru biashara ya dagaa inatuletea manufaa kwa familia zetu. Tunatumia kuuza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunasema serikali kwanza mtuangalie kwenye maeneo ya vitendea kazi, hatuna sehemu za kuweka. Kama hivyo tunachakata, tunapata manufaa na watoto wetu. Changamoto kama kipindi hiki ni upepo mkali sana, upatikanaji ni mgumu wa dagaa. Lakini kuna kipindi huwa tunapata dagaa, ni vizuri, tunapata faida, tunasomesha watoto. Changamoto zetu ni hizo tu, sehemu za maandalizi ya kazi zetu, sehemu hatuna.
Nauza machungwa, machungwa yangu nauza kukivuliwa pwani, madagaa. Ndo na mimi nauza machungwa. Nanunua juu moja 150, napata kila moja faida shilingi 50. Kwa hiyo kikuvuliwa pwani na mimi nauza machungwa, na mimi napata shilingi 50, na mimi napata hela ya kula na watoto.
Jina naitwa Amina Ali Rajabu Kibuki, ni mkazi wa Kilindoni Mafia, ni mfanyabiashara wa samaki. Nanunua samaki kutoka kwa wavuvi Mwaloni. Nikishanunua hapa samaki, inategemea na aina samaki. Kama ni wa kwenda kupima, naenda kupima kampuni. Ni kama wa kuuzia wakina mama wadogo wadogo wakaangaji, nawauzia. Kishatoka hapo, naendelea na mambo mengine. Nasomesha kwa kazi yangu hii, nafanya mambo yangu mengine kwa biashara yangu hii ya samaki. Mama wenzangu wasikae tu nyumbani kujibweteka, waje wajichanganye na sisi pwani ili maisha yaendelee.
Jina naitwa Pili Abdalla Mbaya, maarufu Mama Bayoyo, naishi Bondeni Pwani Mafia, Kilindoni. Nipo Mwaloni, shughuli zangu kunadisha samaki. Wanapofika dalali mwanamke, wakifika samaki kama sijafika mimi hawawezi kuuza mpaka nifike mimi, na bei inaonadishwa naofikwa ndio napokea kupeleka kwa muhusika. Nashukuru Mungu, nafanya kazi zangu kwa ufanisi, napata kipato kukizi na watoto wangu. Wanawake tunaweza tukiwezeshwa. Wanawake, nawashauri kina mama wenzangu, msikae nyumbani kusubiri kuletewa, tuhangaike, tutafute riziki. Baba akileta 100 na mama analeta 100, inakuwa zinachanganyika 200, maisha yanaendelea, tunasomesha watoto, tunaendelea na maisha mazuri. 285, 290, 295, 300,000, 3, 3, 300,000.
Chuzi mvuvi yale na mimi anipe pesa.
Mimi naitwa Hatibu Makame Omari, niko Mafia hapa Kilindoni. Mimi shughuli yangu mimi ya uvuvi. Uvuvi uko na manufaa mengi sana uvuvi. Lakini kuna wengine nashangaa wanaacha kazi, wanasubiri mpaka ajiriwe kwenye serikali, wanasubiri walimu. Lakini mimi nashukuru Mungu, kijana sasa hivi nafanya kazi shughuli zangu za baharini, nalisha familia, watu wote wananitegemea mimi kupitia uvuvi. Lakini nashangaa yani baharini hutaki kuja eti mpaka waajiriwe kiwandani. Hiyo hakuna. Uvuvi mbona una maendeleo mengi tu, kuna watu wanajenga, kuna watu wana magari, wana familia nyingi tu, wanalisha familia, wametajirika kupitia uvuvi. Uvuvi ni kazi nzuri, ni kazi ambayo ni maendeleo makubwa sana uvuvi. Sasa uvuvi jamani, msidharau, yani kazi ya uvuvi iko maendeleo mengi sana. Na sasa hivi serikali kubwa sasa hivi inategemea uvuvi, yani maendeleo mingi mingi sasa hivi imetokea kupitia baharini. Matajiri mengi sasa hivi wana boti zao, hata wanajeshi wengi sasa hivi wako baharini, wengi wameteleza maboti mengi sana kupitia baharini, wengi wananufaika baharini. Lakini sasa utajikuta kijana mdogo unaacha kazi, unakaa nyumbani tu unafikiria mpaka uajiriwe serikalini, hiyo hakuna. Mbona uvuvi una maendeleo makubwa, uko vizuri uvuvi. Kwa hiyo kama kijana niwe jiandae na mimi jinsi nilivyo sasa hivi. Nashukuru Mungu, mimi mvuvi sasa hivi navaa vizuri, familia yangu inanitegemea mimi kupitia baharini. Na mambo yangu yanaenda vizuri, sishughuliki kwa aina yoyote. Yani uvuvi yani kazi nzuri sana imeniajiri, na sasa hivi nashukuru Mungu mambo yangu yanaenda vizuri na sijaajiriwa na serikali. Mambo yangu yanaenda vizuri na nashukuru Mungu kila ninachokipata na nakitaka na nikipata, navaa vizuri, kila mambo yanaenda.
Kwa jina naitwa ndugu Hamisi Mjaka Omar, ni mkazi wa Kilindoni Mafia.
Sisi tuko hapa tulikuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wa samaki. Biashara ya samaki mzuri na tumepata maendeleo makubwa kwa kupitia samaki. Mimi nipo Mafia tokea 2006 tunafanya kazi hii ya samaki. Tunaendelea kuziongoza familia zetu kwa kupitia samaki. Lakini tunaona vijana wengi kabisa wanasubiri kuajiriwa. Tunaona vijana wanasubiri wazazi wao wawaletee chakula. Bahari ndiye mama yetu. Bahari ni mama mkubwa ambaye bahari ukiitumilia vizuri rasilimali zake zitaweza kukupeleka sehemu ambazo ni mzuri tu. Kwa hivyo Watanzania tutunze kwanza asilimia ni tutunze sana mazingira ya bahari, halafu tuendelee kuutumia uchumi huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ili tufaidike nao. Bahari ipo na itaendelea kuwepo. Ni sehemu ambayo haitaki utajiri mwingi kwamba siji mpaka uanzie hivi ufanye hivi upate hivi. Hapana. Bahari, jambo hili ni rasilimali Mwenyezi Mungu ametuachia, ametupa. Kwa hiyo ni kama vile shamba, ni kama vile shamba. Sasa tukisema kwamba tukae tu kwa kutegemea mtu mwingine, basi utakuta kijana unaingia manyumbani kwa watu unaiba na hatimaye kufanya mauaji. Lakini bahari ipo na sisi tunafanya kazi hii, tunaendelea kuwalisha familia zetu, ndugu zetu, tunasaidia majirani zetu. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafaa sisi, alimuradu uzingatie sheria na vigezo vilivyowekwa na serikali.
Naitwa Bashiri Abdalla Mohamed. Mimi ni katibu wa BMU Kilindoni, lakini pia ni mvuvi wa samaki. Sisi kama BMU Kilindoni tunashughulika sana na kusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawahusu wavuvi, wafanyabiashara, wachakataji na watumiaji wa bahari kwa ujumla. Hapa pia kuna vyama tofauti tofauti vinavyohusiana na shughuli zetu za bahari. Kuna chama cha wachakataji wa dagaa wanaitwa CHAWASA, kuna chama cha watu ambao wanakusanya hapa samaki na kuwapeki pale kwa ajili ya kuwapeleka Dar es Salaam, watu wa makoki kule, na vyama vingine vingi sana ambavyo viko chini ya BMU na chini ya wizara ambayo tunashirikiana nao kufanya nao kazi. Shughuli zetu hizi tunapata faida nyingi na zina manufaa makubwa sana. Kipindi hiki sio kipindi cha kijana umemaliza chuo, umemaliza shule, unasubiri majibu au unasubiri majibu ya kazi au majibu ya shule ukakaa tu nyumbani. Ni vema sana ukaja kushughulika na shughuli mbalimbali ambazo zinakuzunguka. Kwa sisi hasa shughuli za uvuvi kokote kule ambako bahari zipo. Kwa mfano kuna Lindi, Pwani, Dar es Salaam, hapa Mafia na sehemu zingine. Jitokeze kufanya hizi kazi. Hizi kazi zamani zilikuwa zinaonekana kama vile ni kazi za watu ambao hawajasoma, kazi ambazo watu dhalili dhalili, lakini jibu si hilo. Hii ni kazi kama kazi zingine na zina manufaa makubwa. Samaki wanapendwa, samaki wana vitamini. Mimi nafanya kazi hiyo ya kuvua samaki na nafanya maendeleo yangu mwenyewe polepole na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunatoa wito sana kwa vijana, hakuna muda wa kulala, hakuna muda wa kukaa kusubiri tu. Umekaa unasubiri majibu ya chuo, unasubiri majibu ya interview za kazi, umekaa tu nyumbani unabadilisha channel za redio, channel za TV. Hakuna huo muda. Fanya kazi kwanza huku unasubiri majibu. Fanya kazi kwanza huku unasubiri kile ambacho wewe mwenyewe ulikuwa unakitarajia, kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo natoa wito sana kwa vijana, tujitokeze katika kufanya kazi, hasa hizi kazi zetu za uvuvi zina fedha nzuri, kwa sababu unakwenda baharini ukijaliwa kuvua, ukirudi kwa na wateja kabisa.